Lakini itakuwa si vizuri kila siku kumchelewesha chelewesha katika baadhi ya mambo. Niliahidi kwamba tutakuja kumpopotoa hapa katika upande wa makosa ya kilugha. Sasa kila nikikaa naona nakireketa tu katika nafsi yangu, kila ukizungumza mada haifiki mwisho. Sasa naona kuna umuhimu wa kuyataja hayo. Kwa nini tutataja makosa ya kilugha? Yana nafasi gani? Yana nafasi kubwa sana, kwa kuwa sisi si Waarabu, sisi ni Waajemi. Yani kwa maana kila siku Mwarabu atakuwa Mwajemi, lakini sisi si Waarabu kwa ufupi, si lugha yetu ya asili katika kuzungumza na kusoma. Bali hata wale waliokuwa Waarabu waliozaliwa katika miji hii, wengi wao hawaitumii kama ndio lugha yao ya asili. Wengine husema tu maneno ya kurusharusha Kiarabu chalichorithi kutoka kwa wazee wao, kurusharusha maneno, hawana kawaidi zozote za nahwu wala za sarfu, wasema tu wengine kama ni kile Kiarabu cha shuftu ghuraba fawqa al-mabamba, kwa sababu mtu akamsikia basi Kiarabu cha kuvunja vunja akizingatiwi kwamba ni Kiarabu, ni lugha ya kimawasiliano kwa kiasi ndani ya familia. Lakini tunazungumza lugha ya Kiarabu kwa msingi wa kisheria katika mambo muhimu sana ambayo talibul ilmi atakiwa ayapatilize, hasa katika ahli sunna wal jamaa, ni al-lugha al-arabiyya, al-lugha al-arabiyya wa qawaiduha wa usuluha, lugha ya Kiarabu na kawaidi zake na usuli zake, kwa maana ulum za nahwu, sarfa, balagha katika fani zake tatu, ulum za al-fiqh al-lugha, ilmu al-ishtiqaq, al-adab al-arabi, tarikh al-arabi, ilmu za arudhi na zinginezo, al-qawafi, zile ulumi ambazo zinatajwa kwamba ni ulumi za lugha ya Kiarabu, jitahidi sana kuzifahamu na uwe na utaratibu wa kusoma vitabu vya Kiarabu, na utaratibu utakaokusaidia wewe talibul ilmi al-mubtadi. Jitahidi kusoma vitabu vya wale Waarabu waliopea katika Uarabu, na jitahidi pia kusoma kwa sauti ili usikize namna wanavyosoma zile kawaidi unazosoma kwenye Ajurumia, katika Durratul Yatima, katika Almutammimatul Ajurumia, katika Mulhatul I'rabi, au katika Sharh Qatri Nada, au katika Alfia. Ile nahwu unayosoma jitahidi kuitabik, soma kwa sauti, jihukumu hapa itakuwaje, jizoeshe hivyo mpaka ulimi wako uzoee kusoma sawa sawa. Pia ujizoeshe kuandika lugha ya Kiarabu kwa kuchunga misingi yake ya uandishi. Ni ngumu kwa sababu ya mazingira, kwa sababu lugha pia katika vitu tunavyohitajia ni mazingira. Kwa hiyo tunahitajika kujisukuma katika hilo. Sasa kufanya uzembe ikawa kusema kwenyewe ni ovyo, alafu kawaidi zenyewe ovyo. Sasa hii ni aibu na ni kasoro kubwa katika jambo lako. Kwa hiyo hii ni nasaha kwangu na kwenu na kwa Abu Eid. Kwa hiyo tusisome kawaidi za lugha kwa maana nahwu na sarfa na balagha, twasoma tukafanya kwamba ni ile ni elimu mbali, Kiarabu ni elimu mbali. Hizi kawaidi si za Kiswahili, kawaidi hizi ni za Kiarabu. Na katika kujua kwako wewe lugha ya Kiarabu vizuri kutakusaidia wewe kuwafafanulia hawa ndugu zetu hawa ambao hawajui Kiarabu, kuyatoa maneno kwenye lugha ya Kiarabu kuyaleta kwenye Kiswahili sasa, kwa sababu tuna jambo jingine la ziada sasa, kuwafafanulia watu kwamba maneno haya maana yake ni hii. Na mara nyingi ikiwa mfahamu hizo kawaid za lugha ya Kiarabu au huwezi kuzitabikisha katika lugha ya Kiarabu, utaharibu katika maana na utapotosha. Ndio maana sisi tunatilia mkazo na tunakosoana katika hili, nasema hivi, nafanya hivi ili kuwashajiisha wanafunzi waliendee kwa kasi hii, na pia mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu nitakuwa nina tahadhari, kwa sababu namkosoa mwenzangu, kwa nitakuwa nachukua tahadhari. Haya, hilo ni jambo la kwanza. Jambo jingine niliwahi kulizungumza hapa kwamba tunapozungumza masala ya kukosoana katika lugha ya Kiarabu, Sikusudii pale ulimi ulipokuwa umeteleza. Najua kwamba hapa hukateleza tu. Pap kazungumza neno nilikuwa nataka kusema hivi, kasema hivi. Hilo hasalimiki Waarabu wala Wazungu wala Waafrika wala Wahindi. Hata kama wajua nahwu vipi, wakati mwingine unaweza ukateleza ulimi kwa kutangulia, bali hicho Kiswahili ulichozaliwa nacho unaweza kuzungumza neno tofauti. Yatokea hiyo kwa sababu ya ule ubinadamu. Basi kwa mimi sizungumzii hilo, bali ninachokizungumzia mimi ni kwamba sasa pale wewe wayakaidi yale makosa, wayasoma kimakosa, hili jambo ni tatizo, na ndio lazima tutanabahishana. Na pia niliwahi kusema hapa katika nukta hii, mimi kama Abu Idi atanikosoa nami, kwa sababu anasema tusifunge milango na madirisha, tusifungiane.
Mimi hoja yangu ya msingi ni hiyo tu kwamba kishamsia, ukitaka kumkosoa mwenzako jitahidi basi ule mlango ufunge vizuri, vinginevyo atakuponyoka. Na akikuponyoka sharti atoe vitabu, sio atoe ubongo kwenye ubongo wake tu. Kwa ajili hiyo sasa nirejee kusema kuna vitu ukitaka kufunga mlango na kufungua unapata pa kutoka na unapata kuingia. Sasa angalia mimi sasa. Mimi wewe nakufungulia milango, sikufungii. Mimi sikufungii milango, mimi nakufungulia.
Mimi naifunga na kufungia wewe na ninajifungia mimi, tubaki ndani ya Kiarabu, tusitoke. Kwa maana nikupe upenyo kwa sababu uweza kujitetea. Sikupi upenyo huo. Nitakupa upenyo katika mahali ambapo ulimi umekutangulia. Kwa hiyo kama kuna mahali mimi nimekosea, labda ulimi umenitangulia, nikatamka neno sivyo katika lugha, akinikumbusha wewe ulisema neno fulani, hata kama mimi ninao njia ya kutoka pale, nitasema kwamba hapa mimi nilikosea, sikukusudia vile, niliteleza hapa. Na nilizungumza juzi mfano niliposema hadithu Urwatu ibn Mudharris,
Leo kuna eneo pia sema kuna hadithu Urwatu ibn Mudarris, hadithu Urwatu ibn Mudarris. Mimi pia nakupa mlango hapo, nakupa njia ya kupita. Teleza baba. Unaweza ukasema kwamba hadithu Urwatu hii ni kwa irabu ya hikaya, sababu ile Urwa nimemwona huko kaitwa Urwatu. Sitaki mimi nikwambie kwamba hadithu ni mudhafu, Urwa ni mudhafu ilaihi, alafu mudhafu ilaihi hapa ni ismu la ansarif. Bora mara 1000 ungemtia kasiri ya kawaida kuliko kumrufaisha. Bado una njia bado, mwana Shamsia mwenzangu, milango iko wazi, teleza kama nilivyoteleza mimi.
nasema pale mimi naweza kutoka katika, kama nabishana sasa, kwambia mimi nimekusudia irabu ya hikaya pale, nimelitaja hapa, nimekusudia irabu ya hikaya pale, kama kusema dhahabtu ila Abu Dhabi na mfano wa haya. Mifano iko mingi wanahitaji Waarabu, lakini sasa mimi nilikuwa sijakusudia hivyo, mimi niliteleza tu ulimi wangu, na baadhi ya vijana walinizindusha, kuna hili, huyu atashikilia hapa. Mimi sikuambia kitu, kakaa kimya, nirushwe hivyo hivyo ili nipate nafasi ya kuja kusema maneno haya kwamba kule kuteleza kwa ulimi kupo. Na yeye Abu Idi ajua kwamba mimi nimeteleza, hatuzungumzi kwa sababu yeye ajua kwamba najua kwamba kuna mudhafu na mudhafu ilayhi, na hii ni ismu la ansari, ajua kwamba mimi najua hivyo, na ajua kwamba mimi usomaji wangu ni mzuri kuliko wake, na ndio maana msifu mimi naona asoma vibaya. Sasa labda abadilishe kwa sababu mimi nimwambia asoma vibaya, lakini uhakika anaujua yeye mwenyewe katika nafsi yake, na ukweli na haki ni ile anayeshuhudia adui yako. Yeye kashatoa ushuhuda na yamerekodiwa. Soma natiririka tiririka,
Kwa kuwa Sheikh Kasim Mafuta, masha Allah, mtoto wa Shamsia ni wa Shamsia bwana, mtoto wa Kishamsia ni wa Kishamsia, pamoja na uwahabi wake, lakini akizungumza, akitoa hoja, ananakili vitabu, anasoma ibara. Mimi nakupenda wewe Sheikh Kasim Mafuta kwa dhati kabisa, na hasa wakati ukisoma ibara unavyotiririka.
Ndio, lakini haina maana kwamba mimi siwezi kutanguliwa na ulimi. Yatokea hiyo.
Sasa hapa sijisifu kwa sababu umenisifu wewe, natilia mkazo tu. Kwa hiyo hilo mimi silo ninalolizungumzia la kuteleza. Kuteleza mtu yote anaweza kuteleza, lakini kuyakariri sasa yale makosa. Katika nitaanza naye katika pale alipojitetea. Huyu bwana alipokuwa akisoma kitabu 40 Yauman fi Tanzania, akionyesha kama vile kwamba mawahabi katika tabia zao mbaya, alikuwa anazungumzia jambo hilo. Sasa akaingia mahali fulani akaisoma hii ibara akasema hivi: wa huwa rajulun fadilun akramana jazahu Allahu khaira wa huwa muhibbun lis-sunnati jiddan ma'a annahu la yahsunu al-arabiyya, ma'a annahu la yahsunu al-arabiyya.
Wakashukia katika nyumba ya mzazi mmoja ambaye ni Baba Fahadi, hapo amemtaja, mimi sitaki kumtaja. Tukakaa hapo kiasi cha wiki moja, na huyo ni mtu mwema sana. Wageni hawa wanamsifu mwenyeji wao. Wa huwa rajulun fadhilun akramana jazahu Allahu khaira wa huwa muhibbun lisunnati jidda ma annahu la yahsunu al-arabiyya.
Tukamwambia sawa sawa useme la yuhsinu al-arabiyyata, la yuhsinu, sio la yahsunu. Umenielewa? Angeniambia ndugu yangu hapo, mimi limi umeteleza tu, ningemuelewa wala tusingefika mbali, jambo lingeisha. Sishamaliza kwamba ulimi umeteleza. Huyu bwana kwa kuwa ameamua kufanya, watu wanasema ameamua kufanya ligi, akasema nikukumbushe kishamsia shamsia. Sasa wale ambao si wana shamsia wanaweza kujitenga kidogo, wakaelewa watu wanavyokumbushana kishamsia shamsia. Haya ameyasema jamaa, sijamzulia.
Dokta yangu ya 8 kabla ya kuingia kwenye mada, nikukumbushe Sheikh Kasim na nikukumbushe kishamsia shamsia, nikukumbushe kishamsia shamsia. Sasa wale ambao si wana shamsia wanaweza wakajitenga kidogo, wakaelewa watu wanavyokumbushana kishamsia shamsia.
Akasema tena pia kakariri, narudia, naongea kishamsia shamsia, Sheikh Kasim atanielewa na wale wenye ushamsia shamsia wale pia watanielewa vile vile.
Narudia kusema naongea kishamsia shamsia, Sheikh Kasim atanielewa na wale wenye ushamsia shamsia pia wataelewa vile vile.
Mimi namwambia Abu Eid, haya maneno si maneno ya kielimu, kwamba mimi nimekukosoa katika uliposoma la yahsunu al-arabiyya na hali ya kuwa la yuhsinu al-arabiyya. Hili ni kosa la kisarfu. Sarfu haina ushamsia bwana. Kwa hiyo si sawa, kwa sababu ilmu hii haina madrasa maalum. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, haya ni majigambo na majivuno yasiyokuwa na faida yoyote. Na jambo la tatu ni kama kuonyesha kuwadharau wengine waliosoma katika madarisi nyingine, kana kwamba wao hawayajui mambo haya, kwa hiyo wao wakae pembeni. Sasa kwa hili ushamsia waja vipi? Alafu kama wewe wazungumza kwa niaba ya ushamsia, wawatia aibu watu wa shamsia, kwa sababu huku kujitetea kwako ni kubaya zaidi kuliko lile kosa ulilolifanya, na mtaliona biidhnillah. Kisha akasema hivi, ukitaka kumkosoa mtu na kumwelekeza mtu ambaye unamdhania au unamuona amekosea kuisarifu fi'il, usimkosoe kuanzia kwenye mudhari, usimkosoe huko, anza kwenye madhi.
Ukitaka kumkosoa mtu au kumuelekeza mtu ambaye unamdhania au unamuona amekosea kuiswarifu fiili, ukitaka kumkosoa mtu au ukitaka kumrekebisha mtu ambaye unamuona au unataka kumuelekeza, una nia njema pengine kumuelekeza, huna nia ya kumkejeli, ila una nia tu ya kumuelekeza. Ukitaka kufanya hivyo, kumkosoa mtu katika kusarifu fiili, usimkosoe kuanzia kwenye mudhari, usimkosoe huko, anza naye kwenye madhi.
Ndio kishamsia hivi. Sasa mimi nawaambia hili sio sharti.
Kwamba mtu amekosea mudhari, kwamba sasa wewe ilikuwa madhi yako ni ipi ile, nikuulize. Si sharti, hakuna sharti hilo wala hakuna ulazima huo kwamba mimi nitaka kujua kwamba ulikusudia madhi yako wewe ni hasuna. Wala sina shida hiyo kabisa, kwa sababu hiyo hasuna haifai hapa wala yahsunu haifai hapa. Na mimi ukitamka yahsunu moja kwa moja nitajua kwamba wewe madhi yako ni hasuna, kwa sababu hakuna ahsana yahsunu, ni ahsana yuhsinu, kwa sababu af'ala yuf'ilu. Najua hivyo. Pia sisi tunasoma katika misingi ya lugha kwamba inna siyaqa min almuqayyidat, ule mchungu wa maneno namna yanavyokuja ndio unaofunga na kufahamisha kwamba hapa makusudiwa ni nini. Kwa mimi naweza kutosheka na siyaq kwamba siyaqi hii haiko sawa, basi. Kwa hiyo inatosha kufahamu makosa mahali kwa kuangalia siyaqi, kwa maana ya kwamba hakuna hata mmoja labda huja hudhuria nikashi za kiilmu katika uturuhati akademia, katika jamiat, uturuhati za majisteri za doktora, hujahudhuria. Watu wanapokosolewa bila kuulizwa, he, madhi yako ni ipi, mudhari yako ilikuwaje, masdari ilikuwa ile siyaki yako kwamba hili ni kosa kwa mtu anayejua lugha ya Kiarabu. Alafu kitu kingine, kitabu hiki si chako, kitabu kuandika wewe, kaandika Hussein huyu Abu Muadh Al-Hutaibi ndiye aliyekiandika hiki kitabu. Lau angeandika akaweka shakli mathala akasema la yahsunu, tukasema huyu Hussein vipi, mbona andika la yahsunu al-arabia hapa? Sasa yeye ndo ajitetee sasa, lakini mwenyewe kaandika Kiarabu chake katika msingi ulio sawa, kwa sababu asli ni kuwa fiili hii ni mutaaddi. Wewe ukaitoa katika asili yake katika siyaki hii ukaleta fiili lazim kinyume na alivyokusudia mwenyewe. Au mara tumpigie simu mwenyewe tumuulize, eti wewe ulikusudia yahsulu au la yuhsinu? Maana itabidi tukate ugomvi sasa, apigiwe simu atueleze, ahukumu kesi. Kwa hiyo si sawa kile ambacho amekitaja Abu Eid. Kisha akajitetea akasema fiilu lazim ukiitaadisha kisha baadaye ukaleta harfu ya taadia, nayo ni harfu ya jari, lakini baadaye harfu ya taadia haionekani pale, ilikuwa yahsunu bil arabia, mbona be haipo?
Maana hapa nagombea suala, je, fiili mutaaddi, fiili lazim ukiitaadisha kisha baadaye ukaleta harfu ya taadia, ile harfu ya jarri, lakini baadaye harfu ya taadia haionekani pale, maana ilikuwa yahsunu bil arabia, mbona hiyo be haipo vipi?
Kwamba eti yeye alichokusudia kwamba ilikuwa ni fiili lazim, lakini kuna bau pale ndiyo ambayo amekusudia iwepo pale. Sasa mtu atauliza, mbona hiyo bau yenyewe taadia haipo? Akasema ukimtazama huyu bwana ni sharhu Shafi, anasema yafuatayo na nukuu kurasa wa 245. Kumbe ukitaadisha fili kwa harfu jari, kama hilo tamko latumika sana.
Kumbe ukitaadisha fiili kwa harfu ya jarri, kama hilo tamko linatumika sana, hayo mazungumzo yanatumika sana.
Mimi kesi yangu na yeye leo iko hapa. Kumbe ukitaadisha fili kwa harfu jari kisha hilo tamko latumika sana. Akaendelea kisha akasema unaweza ukaiondoa ile harfu ya jari uliyotaadishia, lakini mtaalamu akapiga macho, si mtaalamu kupiga ramli au vipi, lakini akapiga macho ajua hii hapa imetaadishwa, hii huyu hapa ni mafuuli na ile harfu ya kutaadisha imeondoshwa, ni kathrati istimal. Anasema huo ndio ushamsia. Sasa mimi nateleza. Amesema maneno haya.
Kumbe ukitaadisha fiili kwa harfu ya jarri, kama hilo tamko linatumika sana, hayo mazungumzo yanatumika sana, unaweza ukaiondoa ile harfu ya jari uliyotaadishia, lakini mtaalamu akipiga macho ajua hii hapa imetaadishwa, huyu hapa ni mafuuli, na ile harfu ya kutaadishia imeondoshwa likathrati listimal. Huo ndio ushamsia. Sasa mimi nateleza mwenzako hapo.
Allahu musta'an. Sema Allahu musta'an. Huyu ataka kuwatukanisha watu sasa. Sema wewe, usiseme huu ni ushamsia. Ndio maana nikauliza, wazungumza kwa niaba? Kama ni kwa niaba, haya nijibuni sasa. Yeye anadai kwamba ameitaadisha fiili hii kwa alba'u, harfu ya jari. Alipoitaadisha kwa ba'u, alafu ile ba'u akaiondosha yeye ndani ya moyo wake, akaiondosha. Lakini mtaalamu akipiga jicho pale anaona kwamba pale kuna ba'u pale, lakini Abu Idi ameamua kuiondosha. Kwa nini umeiondosha? Sema likathratul istimal. Abu Idi anajitetea kwamba yeye amesema yahsunu, amesema neno hilo yahsunu ma annahu la yahsunu al-arabiyya, kasoma hivyo kwa fiili lazim, asema kwa sababu yeye amekadiria be ambayo ni harfu ya jari, kwamba amekadiria alba'u pale, alafu mbona haipo? Asema ile tukaiondosha sisi, ile harfu ya kutaadisha ile tukaiondosha kwa sababu ni kathratul istimal. Unajua maana kathratul istimal? Maana yake ni kwamba ni neno ambalo Waarabu huwa wanalitumia sana. Sasa labda pengine lina urefu hivi, kwa hiyo kwa kuwa linafanyika matumizi kwa wingi, basi wanapomosha baadhi ya herufi au baadhi ya maneno kwa sababu ya matumizi kuwa ni mengi, inatumika sana. Mfano, Mwarabu atakwambia ish hadha, ish hadha, anakusudia ayu shay'in hadha. Tangu zamani, sio kama ni Kiarabu kimezuka juzi, hicho ni Kiarabu. Wakina Sibawaihi wanaandika, wanasema maneno haya kwamba hii ish hadha ni kwa sababu ya kathratul istimal. Kwa hiyo ukaangushwa ule mudhafu likafanywa kama vile neno moja ish, kwa maana ayu shay'in hadha. Waarabu. Na utaratibu huu unazingatiwa katika lugha ya Kiarabu ikiwa jambo hilo limefanyika katika usuru lihtijaj. Sikizeni kwa makini wanafunzi mnaosoma lugha, mtu kama Muhammad Idi asije akawadanganya. Utaratibu huu wa kuleta kathratul istimal, kuondosha baadhi ya maneno katika lugha ya Kiarabu, ikaondosha hurufu aljarri au mudhafu na mudhafu ilayhi ikafanywa neno moja, au mahali pa dhamma wakati wa kasra, au kasra ikaekwa dhamma kwa ajili ya kutafuta wepesi, wanasema ni kwa sababu ya kathratul istimal. Na kathratul istimal inayozingatiwa ni katika usuru lihtijaj, zile enzi za watu kuwa maneno ya Waarabu, wale Waarabu wale wakitamka kwamba maneno yao ni hujja, kama neno hilo limetamkwa hivyo katika wakati huo, basi tutasema kwamba hii ni hujja. Na mfano walioutoa wanasema ni kama neno rahubatka daru, rahubatka daru. Neno hili walikuwa wakilitumia sana sana. Sasa rahuba ni fiilu lazim, haitaaddi kwenda kwa mafuuli, na hapa kaf ndio dhamiri, ni mafuulu bihi muqaddam. Vipi imetaaddi kwenda huko? Wanasema wameondosha harfu ya jari kwa sababu wao Waarabu wanaitumia sana, na ndio maana anasema Al-Jauhari maneno yafuatayo, anasema katika siha, lam yaji fi sahihi faula bidhammi al-aini mutaaddiyan ghaira hadha, haijawahi kuja katika kauli iliyo sahihi faula au katika fiili iliyo sahihi faula kwa dhammu ya aini hali ya kuwa ni mutaaddi isipokuwa hii. Unanielewa? Kwa hiyo umda katika kutoa hujja bikathrati listimali katika milango ya lugha iliyo fasaha, liwe neno hili limetumika hivyo katika zile zama za ihtijaj, zama za jahilia na sadrul Islam.
Kwamba Waarabu wa zama zile kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka makhalifa waongofu, zile ndio usulu za ihtijaji. Kabla watu Waajemi hawajaingia kwenye Uislamu wakaingia kwa wingi katika miji ya Waislamu, maneno ya watu walio katika zama zile ndiyo yanayozingatiwa. Sasa mmoja nataka nimwambie nini Abu Idi? Na nataka kumwambia hivi, nipe mfano mmoja tu wa kwamba Waarabu walikuwa wakitumia neno hili yahsunu kwa kuondosha hiyo harfu ya jari, kwa sababu eti umeitumia sana. Wapi umetoa maneno haya? Kitabu gani? Hutopata. Fungua vitabu vyako vyote ulivyokuwa navyo na vingine kaazime, hutolipata hilo. Na mimi niko hapa, utaniambia nimelipata, utwambie. Utasema basi mimi hili silijui ilikuwa, basi nisamehe, hujakosea. Sasa mimi jambo la kushangaza ni kwamba hiyo kathratul istimali hiyo aitunga yeye, awe Mwarabu. Hata ungekuwa Mwarabu kweli kweli kabisa, Mwarabu min samimi al-arab, lakini maadamu uko zama hizi maneno yako si hujja. Sasa usizue baadhi ya istimali ukazichukua baadhi ya istilahati ukazileta mahali ambapo si pake. Ogopa sana mtu anayekujua kwamba wewe umesoma mpaka wapi, umeishia wapi. Ogope sana, mheshimu. Mmenielewa? Kwa hiyo katika neno hasul la yahsulu al-arabiyya, Abu Idi amechucha na hana hoja katika hili. Hoja yake amesema niliteleza, nisamehe ndugu yangu, nimeteleza. Omba msamaha. Usitaki kujitetea alafu ukaunasibisha huo utetezi wako na ushamsia, ukawa watia aibu watu wengine wasiohusika katika hili. Jisemee wewe mwenyewe, vinginevyo labda uwe umetumwa wazungumza kwa niaba yao. Mimi nimemaliza katika nukta hii. Tumsubiri Abu Idi atutajie Mwarabu gani huyo aliyezungumza, labda katika shairi au katika nathri, kwamba hujaona fulani kasema katika shairi fulani, hapo tutajie ubeti. Usitunge mwenyewe ubeti wako, kwa sababu mashairi yao yamethibitiwa na yako katika dawawini za Kiislamu za watu wa lugha, zipo zimejaa. Na ninayozungumza haya, wale watu wenye maarifa mazuri katika mambo ya lugha wanaelewa wanazungumza kitu gani. Na kama Abu Idi hapa alizungumza hili jambo, mtawatuma watu huko Dar es Salaam walipo, fulani shekhe fulani, nenda kwa Abu Idi kamuulize vipi hiyo kuhusu Mwarabu gani aliyefanya, Mwarabu gani walitumia neno hili hasuna, nasema la yahsulu al-arabiyya na mfano wake, wakaitaabisha yahsulu wakaipeleka katika mafuuli, eti kwa sababu ni kathratul istimal. Sheikh fulani nenda, Sheikh fulani nenda, nitawatuma mpaka marafiki zake waende wamfuate, atupe majibu katika hili. Mimi king'ang'anizi bwana, huwezi kumtoa hapa. Sawa. Nukta nyingine, Abu Idi amekuwa akikwepa kusoma maneno Kiarabu. Sisi hatuwamuamini sana kule kuleta tarjama yake bila yale maneno ya Kiarabu yenyewe kuyasikia, kwa sababu anaweza kupotosha katika tarjama. Twamtaka ayasome yale maneno Kiarabu kama sisi tunavyosoma maneno Kiarabu. Kama ni muda atakiwa ajipange, maneno yake yatoshe, inge tuyasikie kile Kiarabu chake. Lakini anakwepa kwa sababu mbili. Kwanza, asoma vibaya, hasomi Kiarabu kwa Kiarabu, anasoma Kiarabu kwa lahja anayojua yeye. Na nimesema na Kiarabu ni lugha nzuri tamu, ikisomwa vizuri basi yaleta ladha na hufurahisha katika moyo. Sasa si vile anavyosoma yeye. Kwa hiyo mimi namnasihi abadilishe namna usomaji, vinginevyo iwe ni maumbile yake. Lakini pia usomaji hawezi kukata paragrafu nzima, yani fakra nzima, labda kuna mistari mitano hivi, bila ya kuchucha, lazima atakosea.
Unajua sababu? Ni kwa sababu ule uwezo wa kutatbiki za zile kawaidi, si kwamba hakusoma nahwu. Yeye asubiri fulani kakosea, hapa kakosea hapa, mbona kama rufaisha mafuli huyu, hii si hali, mbona kairufaisha? Yeye aweza kukosoa vitu, lakini yeye azungumze maneno sasa haraka haraka kwa kuchunga kawaidi, hawezi, lazima atakosea. Kwa hiki ndio kinachomfanya sasa akwepe. Na ndio maana aliposoma kwenye kitabu kile la Ajwibatul Mufida, ile sehemu moja tu akatia makosa karibu manne. Fayuhsinuna dhanna biha,
Lakini ama idha kana almuntaqadu min ahli dhalala, ama idha kana almuntaqadu min ahli dhalali, ama ikiwa yule anayekosolewa anayejadiliwa ni katika watu wa upotevu, ni katika watu ambao misingi yao ni ya kuvunja dini, fahadha la yajuzu lana an nadhkura hasanati, sisi haiwi halali kwetu kutaja mazuri yake, haiwi halali hivyo ikiwa hayo mazuri yapo, ikiwa hayo mazuri yapo, haturuhusi kuyataja hayo mazuri. Kwa nini? Liannana idha dhakarnaha, haika sisi tukiyataja hayo mazuri yake hayo, fa inna hadha yugharriru binnasi, hili litawafanyia hadaa watu, fayuhsinuna dhanna biha, watamjengea dhana huyo kwamba ni mtu mzuri huyo, mpotevu huyo.
na hali ya kuwa fayuhsinuna dhanna bihadha, biha dhamiri ya muannath yarudi wapi? Sasa hiki ndio anachokikwepa. Au hadha alkhurafi,
Watu fayuhsinuna dhanna biha, watamjengea dhana huyo kwamba ni mtu mzuri huyo, mpotevu huyo. Au hadha almubtada, watamjengea dhana njema mtu wa bid'a huyo, watamjengea dhana njema. Au hadha alkhurafi, au khurafi huyo watamjengea dhana njema.
badala ya kusema hadha alkhurafi, kwa sababu ni alkhurafi. Sasa angeongeza kijia pale kwenye ishbai na kuonyesha hapa kuna yau hapa, lakini alimtia makosa mimi niliposema almanhajul bahthi.
Wewe kuna eneo pia unasema watu wengi humu hawajui hii almanhajul bahth, almanhajul bahth hawajui. Watu wengi hawajui hii almanhajul bahth. Kishamsia mimi hapo pia na kuachia mlango, wewe utakuwa na njia tu ya kupita. Habari ya kwamba alif na mudhafu hauna alif na lamu, na kama mudhafu ukiwa na alif na lamu sharti yake lazima ule mudhafu uwe ni amil, alafu ule mudhafu ilayhi awe ni maamul. Je, hapa ni kweli almanhaj ni amil, albahth ni maamul? Kwa sababu tayari almanhaj albahth wasema hawajui manhaji ya bahthi, kwa maana yake ni mudhafu, mudhafu na alif na lam, lakini nakuachilia njia ya kupita.
Najua kwamba wawaslu albidha almudaf almughtafar in wuslat bithani kalja'd ash-sha'r. Ibn Malik yasema hivyo. Sasa mimi sikusema almanhajul bahthi ni almanhajul bahthi, bali pale mbele pana kijia, lakini ile ya ni mushaddada, haitamkwi ile ya mushaddada wakati umesimama. Huwezi kusema almanhajul bahthi, hujui Kiarabu ile ukiwa wapita. Kadhalika akasoma neno fa idha zawajta lihadha dhali almubtadi,
Kwa ajili hiyo basi, fa idha zawajta lihadha dhalil mubtadi wa madahatahu faqad ghararta binnasi.
ndio yakwepa haya. Hebu angalia hicho kitabu chako utaona fa idha rawajta, sio idha zawajta. Maana yake nini idha zawajta? Watu wazungumza swala la kutangaza na kueneza, wewe wazungumza swala la kuozesha. Ushampa mtu mke kwa sababu ya matatizo ya usomaji. Halla arsalta ilayya faatika.
Akaniambia, ya bna ammi rasulillah ma jaa bik, mtoto wa ammi wa mtume wa Mungu, kitu gani kimekuleta? Kwa nini basi we hala arsalta ilayya faatika, usingeniletea ujumbe nkajamie?
Hebu mwambieni watu huko mliko katika madaris huko alikosomea, bwana hebu soma kile kitabu Muqaddimatu Tullabi kwa Sheikh Muhammad Ayub, Muqaddimatu tullabi fi ilmi al-i'rab. Je, kuna faatika kama hivyo baada ya adatu tahdidi na fa'u sababia, mudhari inakuwa ni mansubu au inakuwa ni marfuu? Faatika, sema fahalla arsalta ilayya au halla arsalta ilayya faatiyaka. Akatafsiri vile kimakosa. Fakad kana yuli min qadri alulama, akatafsiri hivyo ndivyo alipopanda Ibn Abbas.
Nikamuona namna ambavyo kama Ibn Abbas alivyokuwa anaidhalilisha nafsi yake katika kutafuta ilmu, hivyo ndivyo alivyopanda kuwa na cheo cha ilmu Ibn Abbas.
Amuuliza alipanda kwenda wapi? Tarjama akasema, mimi namwambia hivyo ndivyo alivyokuwa Ibn Abbas akikitukuza cheo cha maulama, sio alipopanda, alivyokuwa akikitukuza cheo cha maulama. Yeye akanitia makosa, angalia ametafsiri pale taklifu bima la yutaq.
Katika mazungumzo yako ambayo hupata wakati nikajiburudisha kuyasikiliza, kuna eneo nasema la yukallafu bima la yutaq, la yukallafu bima la yutaq. Alafu tafsiri kwamba huyu mtu halazimishwi asiloliweza, halazimishwi asiloliweza. Sangalia, bima la yutaq, halazimishwi asiloliweza, ndio tafsiri ulioitoa wewe. Mimi nakufungulia milango, huenda kuna maana ulioikusudia, ndio maana ukatafsiri hivyo. Shamsia shamsia hapa, wengine mimi nawaacha tu, nawaacha hewani. La yukallaf bima la yutaq, alafu asiloliweza hiyo.
Mimi maneno yako yote unazungumza na majibu yake ya sawa sawa kabisa, na mtu hawezi kupinga. Kuna kulitafsiri neno neno kwa neno, ibara kuitafsiri neno kwa neno, kukalifishwa au kuwakalifisha watu kwa kile kisichowezekana, bima, kwa kile ambacho la yutaq, hicho ambacho kisichowezekana. Kisichowezekana kwa nani? Sasa ukileta kwa nani, tafsiri ukileta kwa maana nyingine, kwa maana kwa mukallaf, kuwakalifisha watu wasiloliweza. Tafsiri sawa sawa kabisa. Na ndio maana katika Qur'ani pia ukisoma katika baadhi ya aya, wanawachuoni hata mashekhe wa humu wanatafsiri kwa tafsiri bilazim. Mfano katika suratu An-Nahl, faalqaw salam ma kunna na'malu min su. Faalqaw salam maana yake nini? Wakatupa nini? Lakini tutafsiri bilazim, wakajisalimisha. Sema si faalqaw, pana fili na hii wao ndio fa'il na salama maf'ulun bihi. Sasa vipi ndio tafsiri yake, sababu ni tafsiri bilazim. Faalqaw salam ma kunna na'malu min su bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Faalqaw salam ma kunna na'malu min su, watajisalimisha makafiri hao, watasema hivyo, watajisalimisha, watasema hatukutenda ubaya wowote sisi. Kwa hiyo hilo jambo lipo tafsiru bilazim, kuwakalifisha watu wasiloliweza, neno kwa neno, kuwakalifisha watu wa kile ambacho hakiwezekani. Kwa nani? Ndio watasema kwa ujumla, kuwakalifisha watu wasiloliweza. Jambo lipo. Na yeye ajua kwamba kuna tafsiri ya kimuradi na kuna tafsiri ya neno kwa neno. Haya, tuache. Alipokuwa akisoma kwenye kitabu hiki cha Sheikh Ahmad bin Hajar Al-Butan, qadhi wa mahkama ya Qatar, alipokuwa akielezea hao mawahabi, sema famahma, Abu Idi anasema famahma yakun al-khilaf al-madhhabi baina al-wahabiyyin wa ghayrihim min al-muslimin fa innana najullu al-wahabiyyin, fa innana najullu al-wahabiyyin.
Thumma qala, kisha akasema mahma yaqdi alkhilafu almadhhabi baina alwahabiyina wa ghairihim min almuslimina fa innana najullu alwahabiyina.
Akalisoma neno hili akasema najullu, sawabu nujillu. Kwa nini nujillu? Kwa sababu Hii jalla yajullu, ukitia dhamma jalla yajullu na jullu, maana yake tunaondoka. Jalla na jullu anil balad ay nartahilu anhu, tunaondoka, ndio maana yake. Lakini jalla yajillu kwa maana ya azuma qadruhu, na ndiyo maana Ibn Malik katika Lamia yake anasema wabatta qat'an wa namma wadhmumanna ma'a an-nuzumi fi mrur bihi wa jalla mithla jala. Ibn Malik rahimahullahu ta'ala anatoa mwongozo katika Lamia, anasema udhmumanna al-ayna 'ala ash-shudhudh fi mudari'in masughin min masdar jalla, tia dhamma aini ya mudhari kwa njia ya ushudhudh katika mudhari yenye kuchukuliwa kutoka kwenye masdari inaitwa jalla an baladihi yajullu bidhammi ala shudhudh jalla julula, ay idha irtahala anhu, pale atakapoondoka. Muallif qayyada wa qayyadahu mithla jala, ameifunga hii akatulia mfano kwamba hali ya kuwa ni mfano wa jala. Jala kwa nini? Kwa ajili ya kukinga ile jalla qadruhu, kwa sababu jalla qadruhu yajillu, inakuwa ni jalla yajillu, kimekuwa kitukufu cheo chake. Jalla yajillu jalalan wa jalalatan, idha azuma qadruhu fa innahu bilkasri ala alqiyas la ghayr. Ni kwa kasri ile nasema nahnu nujillu alwahabiyin, sio najullu. Tusema najullu maana yake sisi tunawaondoka mawahabi, tunaondoka. Waondoka ndio wapi au waondoka ndio wapi? Kwa sababu ukisema nujillu ile ajalla yujillu, lakini jalla yajillu kwa maana azuma qadruhu. Sema ni hivyo hivyo tu kwamba mawahabi hawajui Kiarabu bana, mawahabi hawajui lugha bana. Haya, sasa umechucha mangapi hapa? Haya, mwenyewe anasema anajifundisha mambo mengi sana, basi ajifunze hili pia. Tunataka majibu katika haya pia, tunataka majibu. Sema hiyo mambo mimi nakubali kukosolewa, itakuwa vizuri ukubali kukosolewa, lakini ujue unatakiwa ujibu maswali haya watu wakusikie. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hiyo insha Allah ilikuwa tumalize yote katika darasa hii ya leo, lakini hayakuwezekana kuhusu Uwahabi. Insha Allah Jumatano inayokuja tutakutana tena wanapo uhai na uzima, tutakutana kwa ajili ya kuendeleza hizi tuhuma alizozileta Muhammad Yusuf Bilal, zikawa zinatangazwa na Abu Eid kwamba ni tuhuma zinazohusu hao mawahabi. Tutakuja kusoma na tutatoa majibu yake insha Allah, majibu mazuri tu ambayo hata yeye yatamfurahisha biidhnillah, na kila anayependa haki. Alafu baada ya hapo sasa tutaingia katika mada ya mwezi mwandamo. Tutaingia huko katika masala ya mwezi mwandamo, tukiidanda ile kauli yake mwezi ikhtilafu za matali, kwa maana mwezi wa kimataifa haupo. Tutaanza na nukta hiyo, hauwezekani, itakuwa ni nukta ya pili. Majlisi hautekelezeki, majlisi nyingine, sawa. Tena katika hizo nukta tatu, pengine kila moja ikachukua majlisi mbili tofauti insha Allah. Alafu tuje katika Arafa sasa, alafu tutamaliza na zile nasaha zake za mwisho. Tuangalie zile nasaha zake na baadhi ya mambo aliyotaja kule katika nasaha, mambo 10 yale tuyaangalie, ni nasaha za kupokewa.
au la.